Ihongeza mumeliye.
Kwa majina naitwa Godfrey Mbilinyi, afisa miradi kutoka shirika la One Voice Organization ambalo makao makuu yake yako hapa Njombe pale Mji Mwema. Tumesimama siku ya leo kuona juhudi za mkuu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka kama alivyoonyesha nia katika kuwasaidia watu wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na wanufaika wa TASAF kwa kuwapatia miche 10 ya parachichi ambayo itawasaidia baada ya miaka 5 pale Makambako. Na sisi kama shirika pia tunajishughulisha kusaidia watu kuwasapoti wanaoishi katika mazingira magumu kwamba waweze kuondokana na changamoto za uchumi na mahitaji madogo madogo. Leo tuko hapa tumemsaidia mhitaji, tuko nyumbani kwa Bibi Gusta au mama anaitwa Leokadia Fuime. Tumekuja kumsaidia kumsapoti kwa mradi wa kuku ambao tunaamini kupitia mradi huo utamsaidia yeye pamoja na wanaomzunguka, tukimaanisha wajukuu na familia kwa ujumla, kuweza kupata mahitaji yao ya msingi ikiwemo chakula. Na kwa kupitia mradi huu wa kuku wa nyama na kuku wa mayai ambao yeye kama bibi anaweza akatumia kuuza kuku au kuuza mayai au namna yoyote ya kupata lishe ili kwamba aweze kukidhi mahitaji yake yeye na wanaomzunguka. Lakini kama taasisi pia tunajishughulisha na mambo mbalimbali katika jamii ikiwemo kutembelea watoto yatima, kusaidia vituo mbalimbali watu ambao wana mahitaji maalum ili kwamba kusapoti na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wetu wa mkoa wa Njombe. Hivyo tunashukuru na tunakaribisha kwa ajili ya mengine. Lakini pia tunatoa wito kwa watu wengine ambao wako ndani ya mkoa wa Njombe, iwe ni taasisi au ni watu binafsi, katika swala zima la kupambana na udumavu katika mkoa wetu wa Njombe. Tunaamini Njombe bila udumavu inawezekana. Kwa hiyo kwa jitihada za mtu mmoja mmoja na kama taasisi kuonyesha ushirika, tunaamini tunaweza tukafanya hivyo. Njombe bila udumavu inawezekana.